Tukumbuke wasanii, sio jambo rahisi msanii kumtafuta kiongozi wa dini.
Ati
Sio rahisi msanii kumtafuta kiongozi wa dini. Wasanii wengi sana wanajiweka mbali sana na viongozi wa dini.
na mistaki bwana mimi.
Mimi sitaki wana Lakini Harmonize unaona ameonyesha ukomavu wa hali ya juu kumtafuta Pastor Tony kwa ajili ya kumwombea, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Unatakiwa upate baraka kwa kiongozi wako wa dini ili kazi zako na mambo yako mengi yaweze kwenda sawa sawa. Wasanii tunajisahau.
We
Wasanii, mimi nakwambia wasanii tunajisahau.
nasikia bwana mister mimi.
Wakati mwingine tunapishana na baraka kwa sababu wewe hujaenda kupata baraka kwa kiongozi wako wa dini. Hajakupa baraka zake kiongozi wako wa dini. Kwa hivyo Konde Boy kwenda kufanyiwa maombezi kwa Pastor Tony, maana yake ni kwenda kumfungua baraka zake ambazo zilikuwa zimefunga. Kuna husda, sisi tukiwa tunafanya kazi, kuna watu hawaridhiki na zile kazi ambazo Harmonize anazifanya.
We
Wanahangaika kwenye ndumba huko kwa waganga wa kienyeji imradi kuzima nyota za Harmonize.
nimalize huyo
Nimmalize huyu. Kwa hiyo Harmonize
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, aliyoko mbele yako ni Mr. Pimbi, mzee wa fact, au sio? Mwamba huyo ambaye muda mwingi amekuwa akizungumza kuhusu wasanii na harakati zao ambazo wanazifanya. Nikaona leo nije nizungumze. Kwanza kabisa tutapiga story ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye siku ya jana alionekana akifanyiwa maombi kwenye moja ya ukumbi ambao huduma hiyo ya maombi na maombezi ilikuwa ikifanyika kwa Pastor Tony. Nikaona nije hapa nizungumze na Mr. Pimbi. Imekuwaje msanii wake ameamua kufanyiwa maombi? Kuna jambo gani ambalo limejificha ndani yake? Ama baada ya Harmonize kuachana na Posh Queen ameamua kwenda kuombewa, lakini kuna wengine ambao wametoa maoni kwamba Harmonize ameenda kuondolewa mapepo ili aache tabia ya kutamani warembo wenye shepu. Kwa hiyo mambo yote Mr. Pimbi atazungumza ndani ya PTV Tanzania. Nimeona Mr. Pimbi amecheka kidogo. Kuna jambo gani kwake ambalo Mr. Pimbi anatamani kuzungumza mbele ya mafansi na mashabiki wa mwanamuziki Harmonize? Oh, Mr. Pimbi, kama kawa nakuona.
yo, yeye kama kawaida ni
Ehe. Harakati vipi?
binadamu wamenichekesha sana. Kwamba Konde Boy amekwenda kuombewa kwa ajili ya
Ehe, kwamba Konde
aache kutamani misambwanda
Misambwa. Mambo ya nyashi, wanasema nyashi, big nyash.
big nyasi.
Sawa. Kwanza ulionaje Harmonize kwenda kuombewa ama kufanyiwa maombi na Pastor Tony? Karibu.
Unajua sisi wasanii tunakutana na purukushani nyingi sana huko katika shughuli zetu.
Rukshani.
Yes, katika mihangaiko yetu tunakutana na mambo mengi sana. Lakini ni kawaida kwa binadamu yoyote kwenda kwa kiongozi wake wa dini kwa ajili ya kupata maombezi ni jambo jema sana. Kitu cha namna hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Harmonize alikwenda kama muumini mwingine ambavyo anavyokwenda kuombewa tunavyowaona kama mshirika, kwenda kuombewa kama wengine tunavyowaona, na yeye alienda hivyo hivyo kwa ajili ya kupata maombezi.
We kama mshirika.
Ila isipokuwa walimwengu bana, tumeumbwa tofauti. Watu wanaanza kutengeneza doti, watu wanaanza kutengeneza stori zao. Hivyo ndivyo ilivyo na ndio bongo yetu ilivyo.
Wazee wa kujiongeza.
Wazee wa kujiongeza, wazee wa kuplus.
Sa, uligundua nini wakati Harmonize amefumba macho pale anafanyiwa maombi? Kitu gani ambacho ulinoti cha Pastor?
Kitu nicho noti cha fasta kwanza, utulivu wa Harmonize. Wasanii wakiwa wanafanyiwa maombi mara nyingi huwa sio watulivu, lakini utulivu wa Harmonize, alitulia Harmonize, yale mapepe yake yote yakawa yamewekwa pembeni, zile yoyo zikatulia. Nikajua kabisa hapa moja kwa moja haya maombezi yanaingia mwilini kwa Harmonize kisawasawa, na nikagundua Harmonize kuna vitu kwake vitakuwa haviendi sawa, na ndio maana na yeye kaamua kumtafuta
Pastor Tony.
Pastor Tony kwa ajili ya maombezi ili mambo yake yaweze kwenda sawa sawa. Tukumbuke wasanii, sio jambo rahisi msanii kumtafuta kiongozi wa dini.
Ati
Sio rahisi msanii kumtafuta kiongozi wa dini. Wasanii wengi sana wanajiweka mbali sana na viongozi wa dini.
na mistaki bwana mimi.
Mimi sitaki wana Lakini Harmonize unaona ameonyesha ukomavu wa hali ya juu kumtafuta Pastor Tony kwa ajili ya kumwombea, na hivi ndivyo inavyotakiwa.
Unatakiwa upate baraka kwa kiongozi wako wa dini ili kazi zako na mambo yako mengi yaweze kwenda sawa sawa. Wasanii tunajisahau.
We.
Wasanii, mimi nakwambia wasanii tunajisahau.
Nasikia bwana Mister mimi.
Wakati mwingine tunapishana na baraka kwa sababu wewe hujaenda kupata baraka kwa kiongozi wako wa dini. Hajakupa baraka zake kiongozi wako wa dini. Kwa hivyo Konde Boy kwenda kufanyiwa maombezi kwa Pastor Tony, maana yake ni kwenda kumfungua baraka zake ambazo zilikuwa zimefunga. Kuna husda, sisi tukiwa tunafanya kazi, kuna watu hawaridhiki na zile kazi ambazo Harmonize anazifanya.
We.
Wanahangaika kwenye ndumba huko kwa waganga wa kienyeji imradi kuzima nyota za Harmonize.
Nimalize huyo.
Nimmalize huyu. Kwa hiyo Harmonize kwenda kule maana yake ni kwenda kukata ile mizizi yote ya washirikina, wachawi na wanga.
Okay. Sawa. Baada ya Harmonize kufanyiwa maombi, aliposti hizo klipu akifanyiwa maombi, lakini kuna ujumbe ambao Harmonize aliuandika pale chini.
Naam.
Akasema kwamba we all depend on God, akimaanisha kwamba sisi wote tunamtegemea Mwenyezi Mungu, au sio?
Mwenyezi Mungu.
Get close to him, kwamba kama wote tunamtegemea Mwenyezi Mungu basi tuwe naye.
Katoa karibu na.
Akaanza kuwaelezea watu. Halafu akasema kwamba he will do the rest. Umeelewa?
Umeelewa?
Ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, lazima kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu atabadilisha ama ataongeza kwenye maisha yako.
Kabisa.
Akamalizia akasema kwamba Sunday of learning and pray, Jumapili ya kujifunza na maombi.
Na maombi
Harmonize alifafanua hivyo. Ujumbe huu uliugunduaje?
ni ujumbe mzito sana, na huu ujumbe ukiambiwa msanii kioo cha jamii, hivi ndivyo ambavyo unapaswa kuwa. Yaani wewe unapaswa kuwa mfano wa kuambia mashabiki zako kwamba kuna Mungu. Huu ujumbe anatuambia na kutukumbusha Harmonize kwamba kuna Mungu duniani.
Ndio maana akasema hivi, anasema kwamba we all depend on God.
Kuna Mungu. God. Wote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Anatukumbusha. Umeelewa? Lakini ujumbe huu unaenda kwa wasanii wenzake waliomsahau Mungu.
We.
Kuna wasanii wamemsahau Mungu, wanajiona wao ni mamungu mtu.
Mimi ndo bigi mimi.
Yaani kuna wasanii nakwambia mimi Mr. Pimbi, wamemsahau Mungu na wanajiona wao ndio Mungu mtu. Kwa hiyo Konde Boy anawaambia mashabiki zake, ulimwengu kwa ujumla, lakini ujumbe huo Konde Boy anaupeleka kwa wasanii wenzake kwamba msisahau sisi sote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu yupo.
Okay.
Twendeni, kwa sababu kwa Mungu baraka za Mungu, mawasiliano ya Mungu tunakwenda kuyapata kupitia viongozi wetu wa dini.
Yeah. Yaani bila viongozi wa dini nadhani mambo yanaweza kawa ni mabaya mengi sana yakawa yanatendeka kwenye jamii.
Ndiyo. Ndiyo, kwa hiyo Konde Boy anakwenda kuwakumbusha wasanii wenzake na ulimwengu kwa ujumla kwamba tuna Mungu na wote tunamtegemea Mungu. Twendeni tukapate amesema hapo tufanye sala na maombi.
Sawa sawa.
Tufanye nini?
Anasema kwamba learning and pray.
Tujifunze na tusali. Maanake tujifunze neno la Mungu na tusali.
Na tusali. Sio kujifunza neno tu.
Sio kujifunza tu neno, tujifunze neno la Mungu na tusali. Ni ujumbe mzito wa Harmonize kuelekea kwa dunia nzima, lakini mashabiki zake pamoja na wasanii ambao wamesahau duniani kwamba Mungu yupo.
Sawa. Lakini maoni yamekuwa ni mengi. Maoni kutoka kwa mashabiki, wadau mbalimbali. Maoni yanasema kwamba hii ni attention ambayo Harmonize ameamua kuja nayo. Hii imekaaje kwako?
Sidhani kama Harmonize anaweza kuleta masiala au kutafuta attention kwa Mungu.
Ni maoni hayo yametolewa.
Maoni na mimi najibu. Sidhani kama Harmonize anaweza akafanya majaribu kama hayo. Maanake huko ni kumjaribu Mungu. Harmonize hawezi kufanya kitu cha namna hiyo.
Kwa hiyo ni maoni ya watu ambao wamepinda akili.
Ni maoni ya watu ambao wamepinda akili, kwa sababu mtu kama ameamua kumkumbuka Mungu wake, basi mtawafanya wasanii wasirudi kwa Mungu wao. Maana mtu msanii akirudi kwa Mungu tayari tunaanza kusema attention. Hapana. Mimi nimeona kabisa dhamira ya Harmonize sio attention.
Sio kiki hivi.
Sio kiki.
Kuna mmoja alicomment asema kwamba mimi kwa mtazamo wangu naona tu hapo Harmonize ukiondoka tu madhabahuni hapo unakwenda kupiga mioshi yako.
Sasa hayo ni mambo mengine. Yeye Harmonize amepewa maombezi, kilichobaki ni yeye kutekeleza na kumhofia Mungu.
Yaani sasa kilichobaki ni kuatamia maombi yale. Umeombewa, Sasa nenda katumie vizuri Maombi yako.
Maombi yako. Sasa hiyo unavyotaka kwamba Harmonize akifika aanze kuacha moshi, moshi anaacha taratibu. Kama ana moshi anautumia moshi, unataka aache moshi leo kwa sababu kaombewa na mchungaji, basi leo Konde Boy naye aache moshi.
Okay.
Ni taratibu, mambo yataenda taratibu.
Unatamani kuona Harmonize anatumiaje maombi haya?
Harmonize atatumia maombi haya kwanza yeye mwenyewe kubadilika.
Abadilike.
Kwanza yeye mwenyewe kubadilika. Lakini kuendelea kukumbuka na kutambua kwamba Mungu yupo na tunapaswa kujifunza neno la Mungu na tunapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo Harmonize anatakiwa aviweke kwenye ubongo wake.
Okay. Unadhani Pastor Tony furaha yake ilikuwaje baada ya kumwombea Harmonize?
Ni furaha kubwa sana unapompata kondoo ambaye alikuwa amepotea. Ni furaha kubwa sana kwa kiongozi wa dini.
Okay. Kwa hiyo Pastor Tony amefurahi.
Amefurahi kumpata kondoo aliyekuwa amepotea.
Kwa hiyo Harmonize ni kondoo aliyekuwa
Amepotea. Na Pastor Tony kampata kondoo aliyekuwa amepotea. Kwa hiyo Pastor Tony amefurahi.
Nimeona pale Pastor Tony akiwa na Harmonize, furaha yake ilikuwa ni kubwa sana. Haamini Pastor Tony kwamba yuko na nani pale pembeni. Okay. Wale washirika wa Pastor Tony unadhani wamegundua nini baada ya Harmonize kuombewa?
Wameona kwamba kama msanii mkubwa kama huyu amegundua kwamba kuna Mungu duniani na amegundua kwamba kuna viongozi wa dini hapa kwetu ambao tunapaswa kuwafuata na wao kutufanyia maombezi, na wao kuna kitu watakuwa wamejifunza kutoka kwa kupitia Harmonize kwenda kwa Pastor Tony.
Sawa.
Lakini watu walikuwa naamini kwamba msanii sio mtu ambaye anaweza akamkaribia Mungu au akamkaribia mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo hii ni funzo kubwa sana.
Ni funzo hili. Okay. Natamani uzungumze na vijana wa Kitanzania ambao bado hawajafanya maamuzi ya kumgeukia Mwenyezi Mungu. Uambie vijana hao.
Mimi niseme tu ujumbe wa Harmonize umekuwa ni ujumbe ambao mimi naweza nikautumia kama kielelezo kwa vijana wenzangu ama mimi pia. Ujumbe wa Harmonize anasema tunapaswa kujua kwamba Mungu yupo na sote tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na tunachotakiwa kufanya duniani ni kujifunza neno la Mungu, lakini pia kumwabudu ama kusali. Huu ni ujumbe mzito ambao binafsi leo, siku ya leo nimeondoka nao, na naomba na mashabiki, watazamaji na watu mbalimbali huu ujumbe waondoke nao.
Sawa sawa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.